Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Hii ndo kusema kwamba labda dawa za Uganda zinafanya kazi vyema kuliko zile dawa za Tanzania. Hapa maswali yatakuwa mengi na pia vile vile mashabiki wamekuwa wakitaka kujua, je, ni dawa zipi zinafanya kazi vyema, kwa sababu jambo hilo limeonekana kwamba sasa kama dawa kweli bibie Zari the Boss Lady ameweza kutumia dawa kiboko, wale wataalamu huita mlungula, na hivyo basi Bi Sandra hajigeuzi kabisa. Kwa sababu gani? Bi Sandra ameamua kumkingia kifua bibie Zari Hassan Zari the Boss Lady kwa mara nyingine tena, watu wakiwa hawaamini, je, ni nini hasa kinaendelea? Ndipo ambapo Bi Sandra anaamua kumkingia kifua mrembo huyo. Watu wengi walikuwa hawajitambua kwamba labda Bi Sandra yupo upande gani, lakini hatimaye wametambua. Kumekuwa na sekeseke ambalo linaendelea, wengi wakijiuliza ni kwa nini hasa Diamond Platnumz anakuwa anawagonganisha watu, kwa sababu leo hii upande huu unazungumza hivi, lakini pia vile vile upande huu kesho unazungumza hivi, lakini unaibiwa siri kwamba top ya wote hapo ni Bi Sandra. Pale ambapo atazungumza kitu kimoja, basi amini kabisa kwamba hakuna mtu wa kupinga, na hivyo ndivyo ambavyo ipo sasa. Bi Sandra amemkingia kifua mrembo huyo Zari Hassan, bosi wa maboss lady mwenyewe. Hapa hapa utajua, lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Bwana, baada ya Zari kuweza kusema kwamba watoto wapo njiani kwa ajili ya kuja nchini Tanzania, hapo ndipo ambapo inaonekana kwamba ile dawa aliyokuwa ameikoroga tayari alikuwa amekwisha mnywesha mama mkwe wake, kwa maana ya Bi Sandra, kwa sababu baada ya hapo Bi Sandra hakuna kitu ambacho aliendelea kukielewa au kusikiliza mtu yoyote yule. Cha zaidi, kila kukicha yeye anazungumzia ishu nzima ya Zari na amekuwa akimkingia kifua na kusema kwamba watu basi hawapaswi kuzungumza chochote kile, wanachotakiwa kuona ni kuona na kwa namna gani wanaheshimu maamuzi ya kijana wake pamoja na bibie Zari the Boss Lady, kwa sababu tukio lile ambalo linasemekana kwamba wawili hao huenda wakawa wamerudiana, hilo ndilo ambalo Bi Sandra anaendelea kulizungumzia kwa sana na zaidi. Hivyo basi inawezekana kwamba labda moja kwa moja ujio wa watoto ukawa ni chanzo kikubwa zaidi cha kuweza kuwaaminisha watu kwamba wawili hao kwa sasa ni wapenzi na wameamua kurudiana rasmi. Kiukweli naweza nikasema hiyo ni kiu ya mashabiki wa Platnumz, lakini pia vile vile mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady. Kwa muda mrefu sana walikuwa wakitamani kitu kama hicho kiweze kutokea, kwa sababu wanaamini moja ya couple gold ambazo ziliwahi kutokea hapa nchini Tanzania ya bibie Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Platnumz. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hilo limekamilika na Zari mwenyewe hana cha kupinga, kwa sababu yeye na Bi Sandra ni mtu na mashosti wake, lakini ukiachana na hivyo ni mtu na mama mkwe wake. Kwa hivyo unaweza ukaimagine tu kwamba imekuwa ikizoeleka kwamba watu wawili wa namna hiyo huwa hawapatani hata siku moja, lakini jambo hilo limekuwa tofauti kidogo kwa Bi Sandra pamoja na mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, akiamini kabisa kwamba labda Zari ni moja wa wanawake ambao walikuja katika kipindi sahihi cha kuweza kumtolea upweke kijana wake, lakini pia vile vile kumletea baraka, kwa sababu watoto tunaamini kabisa kwamba ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na jambo hilo Zari alilifanya. Baada ya hapo ndipo ambapo Bi Sandra, familia nzima ya WCB, familia nzima ya Platnumz hawataki kuelewa chochote kile. Hivi karibuni tuliweza kuona interview ambayo aliweza kufanyiwa mrembo huyo Hamisa Mobetto, ambaye pia na yeye aliweza kuzaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz, lakini yeye amekuwa hapewi airtime ya kutosha kama vile ambavyo anapewa Zari. Kiukweli ukija kufuatilia interview iliulizwa maswali mengi na ya utashi na pia vile vile yalikuwa ni ya uchokozi zaidi, lakini Hamisa aliweza kufunguka kila kitu na kusema kwamba hana mawasiliano kabisa na Bi Sandra ambaye ni mama mkwe wake, na hivyo basi jambo ambalo limeendelea kuwashangaza wengi na kusema labda kwamba kwa nini jambo hilo linatokea licha ya kwamba upande wa pili watoto hao wanathaminiwa kuliko kitu kingine chochote kile. Kiukweli hilo jambo liliweza kuwahuzunisha mashabiki wengi, lakini pia vile vile wengi walifurahia kwa sababu kwa upande wa bibie Zari wanaamini kabisa kwamba Kuharibikiwa kwa mtu mwingine basi ndiyo mafanikio kwa upande wa pili, kwa maana ya kwamba kama kwa Hamisa jambo linakuwa jambo vijimambo, basi amini kabisa kwamba kwa Zari mambo yatakuwa yanakwenda bam bam, na hivi ndivyo ambavyo ipo mpaka sasa, na watu wanaendelea kujiuliza, je, Hamisa alikosa nini? Lakini jambo kubwa ni pale ambapo mama Hamisa na yeye aliingilia jambo hili, na baada ya kuingilia jambo hili ndipo ambapo Bi Sandra alikuja kuwajibu wote sasa, kwa maana ya Hamisa Mobetto mpaka mama yake Hamisa Mobetto, kwamba anasema kwa nini mnahangaikia kijana wangu? Basi kila mmoja mposti mtoto wake au kila mmoja afanye shughuli yake ambayo anaona inamfaa, kwa maana ya kwamba waachane kabisa na Platnumz ambaye ni kijana wa Bi Sandra. Kama kijana wake ameamua kuwa anatoa matumizi, lakini pia vile vile kuikea familia yake, kuendelea kuihudumia, ni jambo ambalo wanapaswa kushukuru sana, kwa sababu anaamini waliweza kuwakosea pakubwa sana pale ambapo walikwenda kwa mganga kwa ajili ya kumtengeneza Platnumz na familia yake wasiwe wanaelewa chochote kile, au atakachokizungumza Hamisa Mobetto basi ndicho ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi au kusikilizwa. Kiukweli hicho kitu inaonekana Bi Sandra alikasirishwa nacho sana. Kiukweli uzungu ni mwingi sana. Kwa sababu gani? Yeye anakwambia kwa mtu kama Zari hicho kitu hawezi kufanya hata siku moja. Na hapo ndipo ambapo tunakuja kugundua labda kwamba huenda ndiyo sababu kubwa labda ya mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady kuweza kupatana vyema kabisa na mama mkwe wake, kwa sababu yeye hana mambo ya Kiswahili Swahili kama hayo labda ya kwenda kwa mganga na kufanya nini. Lakini wengine wakiamini kwamba labda huenda wa Uganda kuna dawa ambazo zimeweza kumtengeneza Bi Sandra, na hata hivi sasa anaamini kabisa kwamba labda kijana wake atamuoa tena bibie Zari the Boss Lady, mrembo huyo, jambo ambalo wengi pia wanalipenda kwa sababu watu hawa wamekuwa na nyota kubwa zaidi, lakini pia vile vile wamekuwa wakifuatiliwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wamekuwa wakiwapenda sana kufuatilia mienendo yao. Leo hii Diamond Platnumz ni moja ya icon kubwa zaidi hapa nchini Tanzania, lakini bibie Zari the Boss Lady amekuwa na mchango mkubwa pia vile vile katika jamii kutokana na mambo yao ambayo wameyafanya ya kijamii, mambo mengi na makubwa zaidi. Kiukweli jambo hilo linaendelea kuwashangaza watu wengi. Kwa nini Bi Sandra asiamue kuwapenda wakwe zake wote na akawa anaupenda upande mmoja, kwa maana kwamba upande wa Afrika ya Kusini huko ndiko ambako roho yake ipo, tofauti na vile ambavyo wengi wanaamini. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hilo mashabiki wamekuwa wakiuliza sana, na hata hivi sasa tunavyozungumza Bi Sandra ameamua kuonesha dhahiri kabisa yeye hapendi unafiki, na anakwambia kwamba unafiki kwake mwiko. Kama hakupendi basi hakupendi, kama hakukubali hakukubali tu, usiweze kulazimisha mambo, na hivyo ndivyo ambavyo inaishia na kuonekana kwamba labda moja kwa moja labda alichokuwa amekifanya Hamisa ni jambo ambalo lilimkwaza sana na hayupo tayari hata kuweza kumsamehe. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, basi watu wakaomba kwamba labda kwa namna nyingine ama moja Bi Sandra aweze kumsamehe Hamisa, kama hawezi basi aweze kuikubali damu yake, licha ya kwamba Hamisa tayari alikwisha funguka na kusema kwamba alikwisha kwenda kupima mpaka DNA ya yeye na Platnumz pamoja na mtoto wake huyo Dailani ili kuthibitisha na kuhakikisha kwamba mtoto huyo kweli ni wa Platnumz. Lakini Bi Sandra bado ameleta ugumu kwenye jambo hilo. Kiukweli mashabiki wameendelea kuuliza, je, kuna nini au kuna jingine? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.